Baada auzubillahi minashaitani rajim. Hulidan sallallahu alayhi wasallam, amezaliwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam bimaka, katika mji wa Makka, yaumun isnain, siku ya Jumatatu, arban ashar, mwezi 12 Arrabil Awali, katika mwezi wa mfungo sita, amul fil.
Salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah. Vipi hali?
Swali shikamoo.
Marhaba. We Fidi, mbona haraka haraka hivyo? Haya vipi, mbona kusharudi skuli na muda huu? Mapema hii kusharudi skuli, kulikoni?
Leo shuleni mwalimu mkuu amefiwa na mama yake.
Ah. Haya sasa, kama mwalimu mkuu kamfiwa, ndo skuli nzima muruhusiwe mwende zenu?
Kwa sababu walimu wote wameenda huko.
Ah, hilo ni kweli, kwa sababu nyinyi ni kama mbuzi. Akitoka mwalimu mtapiga kelele darasa zima. Haya basi, humu ndani mna chakula, kula uende zako madrasa, usikose yote, ukakosa ya skuli ukakosa na chuoni, sawa? Lakini mbona begi hunalo? Begi li wapi?
Begi nimemwacha rafiki yangu kule, kuna madaftari yake anamalizia kuandika.
Hizo ni akili mbovu. Mtu mabuku achukua akajisomea usiku, ukapata yale mliofundishwa kule nyuma ukayahifadhi. Hivyo ndivyo watu wanavyosoma, na si zamani tulisomeshwa hivyo hivyo. Ewe nifahamu, sitaki ili kosa lijirudie. Nenda ukale zako madrasa.
Alafu pia baba, kule kuna mchango wa rambirambi.
Ha, shilingi ngapi tena?
Inaweza ikawa 2000 au 3000.
Haya, Arabil awal hapa sishapita amuvili mwaka wa ndovu. Tena usijaharibu humo, utie taratibu.
Shikamoo baba.
Marhaba.
Salamu alaykum baba.
Wa alaikum salam. Vipi hali?
Poa.
Poleni kwanza kwa kufiwa. Muona ninakutana na Fidi kaniambia mwalimu mkuu kamfiwa ni mamake. Vipi?
Ni kweli mwalimu mkuu kafiwa na mama yake, na walimu wengi wameenda kuzika katika msiba,
Ah.
na sisi tumechelewa kwa sababu tulikuwa tunafanya usafi.
Ah, sawa. Hivyo ndivyo ilivyo, seni waja tunaombiwa kufa, hatuna uwezo wa kuzuia. Kwa hiyo basi sawa, hakuna shida, menda zangu hivi.
Baba, Fidi uko wapi?
Ah, Fidi namwacha nyumbani ale ende madrasa. Kwa Fidi sasa hivi yu nyumbani.
Basi tunatangulia basi.
Basi sawa, hakuna shida.
Haya.
Ah.
Wafidi. Sikia.
Au dharau.
Wafidi mwanangu we. Wafidi we mwanangu tusikie au. Hi? Fidi.
Oya, vipi hapo? Kumbe familia kama shega vile vile.
Kama unavyojua mwanangu. Vile vile.
Vile tu.
Baridi. Vipi, mbona umeingia na gwanda la shule kama hivi?
Bado poa mwanangu.
Adopoa mwenyewe.
Au sio?
Eh. Sababu mtoto. Mtoto wangu, mtoto mjanja huyu. Wewe mwanangu kama baba yako mwanangu mwalimu mkuu kafiwa.
Yaani bila kumwambia hivyo baba, mimi unafikiri mimi nitamwambiaje wakati mimi sijaenda shule?
Wasikia mwanangu, bila yote mwanangu tumchane bwana. Mchane mwanangu hapo.
Da mwanangu leo mwanangu tumepigwa leo mwanangu na Sadiki mwanangu mikwaju mwanangu. Mimi mwanangu Sadati na Michele mwanangu kila mtu tano tano mwanetu.
Ah.
Hapo nyuma mwanangu anatafutwa kama mboga mwanetu.
Ah. Wasikia na. Kushote mwanangu aliochomesha nani? Kilanja mwanangu. Kama anavyojua yule mtoto jao mwanangu snitch mwanangu sasa hivi najua yule.
Ah.
Kaenda kwambia, kaenda kwa Sabiki, kaenda kwambia hajajua. Kakuta nyuma ukuta kule kwenye fence kwenye miembe. Mnavuta bange, sijui mnaimba, sijui mnachana, sijui mna nini wanangu, masakasaka kibao mwanangu. Wengine katunga yeye mwenyewe mwanangu.
Yaani Kilanja ule ndo katuchomesha vipi?
Eh, ndo yule yule mwanangu.
Ah, hizi hapa dharau, sikieni wanangu. Naambia yule pale Kilanja yule pale atazoea. Hizi hapa afu analeta makuzi. Yule kama vipi tunamtimbia muda huu, tunaenda kumuonyesha show.
Bado poa tu.
Mwanangu. Eh, kama unavyojua. Kama vipi tujichengeni.
Barida mwanetu tumfuate tena mwanangu, siteleshe mida tena mwanangu.
Baridi tujichukueni.
Wasikia bwana mwenyekiti. Sasa naendaje na ikanzu mwanangu?
Hapa yenyewe kama master kichina tu ya na mkili tujichengeni.
Jichengeni mwanangu.
Oya wewe.
Wewe vipi unanisukumiza kama hivyo babana, afu watu wanaangalia wewe?
We mtoto vipi? Sasa hivi ndo unajikuta kanali kama hivyo vipi? Sikia wewe. Wewe mwenyewe mchumba tu kama chumba lingine.
Wewe mdogo wangu sitaki dharau unajua.
Sasa wewe kwani ulikuwa unasemaje?
Vyovyote ulivyokuwa unataka wewe.
Oya sikia wanangu, lile sio tulolifanya sio mchongo mwanangu. Yaani ule monta lazima aende kumwambia mwalimu. Hapo wenyewe kama vipi? Kila mtu afanye shughuli zake, nyie jikataeni njia yenu na mimi naenda zangu madrasa.
Dalili saluti hapo wenyewe.
Tunapiga saluti mwanetu hapo wenyewe. Oh, umesikia? Mwambie hapo wenyewe tutakutana baadaye mwanetu.
Baridi hapo wenyewe.